Mwanamuziki na rapa Lil Wayne ama Lil Tunechi kama anavyojiita kwenye mtandao wake wa Instagram, pengine anaweza akajikuta yuko miaka 10 gerezani. Jina langu ni Shasha Urban na hizi ni Stories za Town, the only place ambapo ninakuletea updates, na hii ni moja kati ya updates ambazo zimetufikia siku ya leo hapa kwenye Global TV Desk. Sasa rapa kutoka Marekani na maanisha Lil Wayne pengine akatuhumiwa kifungo cha miaka 10 gerezani kama atakutana na hatia au itakapothibitika kwamba ana hatia, na ambapo itathibitika kwamba ana hatia kwa kosa ama mashtaka ya kumiliki silaha yenye risasi ambao kwa Marekani ni kosa la jinai. Sasa yeye alikutwa na hiyo risasi ambayo wanaita handgun Disemba mwaka jana kwenye private jet yake alipokuwa anasafiri, lakini walimwachia aende kutokana na kwamba alionekana kwamba hana hamu yoyote, lakini mashtaka alienda mahakamani. Sasa kwa inavyosemekana kwamba Disemba mwaka huu tarehe 11 ndo anapanda kizimbani kwenda kusikiliza kesi yake, lakini kwa mujibu wa taarifa zinazoendelea ni kwamba pengine anaweza akakutwa na hatia. Sasa kutokana na TMZ ambao wao wameripoti taarifa hii, wanasema kwamba aliyekuwa wakili wake ambaye anaitwa Howard Sherbin amesema kwamba mteja wake alikuwa cleared na aliruhusiwa kuondoka, japokuwa madawa pamoja na silaha aliyokutwa nayo vilibidi viachwe na viende sehemu husika. Lakini anasema kwamba kwa hamna allegation yoyote na kwa sababu hajawahi kuonyesha kwamba anataka kumshuti mtu wala kuitumia wala hajawahi kumtishia nayo mtu yoyote. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ni mtu hatari kwa sababu tu anatembea na hiyo firearm. Na mnukuu aliyekuwa attorney wake anasema kwamba the charge is that because he was convicted as a felony in the past, he is prohibited from possessing a firearm. Kumaanisha kwamba kesi iliyoko hapa ni kwa sababu tu aliwahi kunyimwa kutumia hizo silaha na aliwahi kunyimwa kumiliki kwa sababu aliwahi kukutwa tena na silaha zamani na mahakama ikamwambia kwamba asiwe anamiliki tena hiyo silaha. Kwa hiyo kosa lililoko hapa ni kwamba tu aliwahi kunyimwa kutumia silaha na akatumia tena, lakini kutumia silaha peke yake haiwezi kawa kosa ambalo linampeleka mahakamani. Hiyo ni kutokana na mwanasheria wake ama wakili wake ambaye alikuwa anaisimamia hiyo kesi. Sasa maamuzi na majibu kamili tutayapata ambapo atakapopandishwa kizimbani Lil Wayne. Huyo ni mtu ambaye on and off amekuwa na mashtaka mahakamani and stuff, so tunasubiri kuona this time mahakama itafanya maamuzi gani. Je, ataenda jela ama ataenda gerezani miaka 10 au atapewa fine au itakuwaje? Ni hapo Disemba 11. Lakini kama kuna update yoyote ambayo itatokea kwenye kesi hii ya Lil Wayne, ninakuhakikishia kukuletea hapa hapa ndani ya Stories za Town. So endelea kuifuatilia Global TV Online, nitakuletea updates ya hivi ama updates nyingine yoyote ile ambayo inakuwa imetokea au imehappen kwenye entertainment industry. My name is Shasha Urban, I'm signing out, lakini endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia Global Publishers, lakini no. My name is Shasha Urban and I'm signing out, lakini endelea kutufuatilia Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, lakini Twitter tunatumia Global Habari. Till next time, bye y'all.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.